Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo katika somo la akhlaq tuko katika mlango wa al-aklu, adabu za chakula. Dini ya Kiislamu haikuacha kitu isipokuwa imezungumzwa manufaa yake na madhara yake. Dini ya Kiislamu, kuingia choni tumeambiwa kuna dua, tukitoka kuna dua, tukilala kuna dua, tukiamka kuna dua, tukitoka majumbani kuna dua, tukiingia kuna dua, tukivaa nguo kuna dua, tukivua kuna dua, tukila kuna dua, tukimaliza kula kuna dua. Sasa dini, watu wanataka wafundishwe mambo yote katika dini. Sasa leo tuko katika mlango wa kula. Katika mlango wa kula ameanza hivi mwenye somo asema, la akulu illa halalan tayyiba, sili chakula isipokuwa chakula ninachokula kwanza ni cha halali. Na hapa ndipo muhimu, mtu kula chakula chake cha halali ndiyo dini inavyotaka, na tumbo lako uhakikishe kinachoingia, kama ni maji, kama ni chakula, yawe ni ya halali, kwa sababu utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, ulichokila umekitoa wapi na ulichokunywa umekitoa wapi? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an asema, kulu mimma razaqnakum halalan tayyiba, kuleni tulichowaruzuku kiwe ni cha halali. Cha halali utakipata vipi? Mtu kutumia nguvu zake, jasho lake. Mtume asema almu'minu yamutu bi'araqi jabinihi, Muislamu mwenye imani hufa kwa jasho la paa la uso wake. Sio chakula cha kunyang'anya, wala sio cha kuombaomba, wala cha kuiba, wala cha kutumia mbinu yoyote ya ujanja. Ule iwe ni katika jasho lako. Umeamka asubuhi sokoni, umeenda kubeba magunia ya viazi, ukakatikwa na jasho, ukapata visenti, ukanunua unga na sukuma, alhamdulillah. Na chakula kile Mwenyezi Mungu yuwakipenda, hata Mwenyezi Mungu kukipenda, hata wewe unakisumbukia chakula kile. Wakati ukiketi kula wasema nini? Hapa nimetoa jasho langu mimi na la nguvu zangu mimi. Kwa hivyo ni chakula ambacho kwamba unakila kwa raha. Umehangaika, umeteseka, umeumia, umepata dharubu, umepata tabu kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali. Na ndio masahaba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakifanya. Na Mtume asema almu'minu alqawiyyu khairun min almu'min aldha'if, Muislamu mwenye nguvu anayofanya kazi kwa nguvu zake ni bora kuliko Muislamu dhaifu ambaye yeye amezoea kuombaomba. Yani maisha yake amezoea, nipatie na mimi, nisaidie na mimi, na kusingizia babangu mgonjwa, mamangu mgonjwa, mke wangu amezaa, na mke wake kidhere hakizai tena, na mke wangu amezaa, nisaidieni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazalu almas'alata hatta yalqa Allah wa laysa fi wajhihi mudghatu lahmin, hamtoacha kuomba kuomba mpaka siku ya Kiyama atafufuliwa yule anayependa kuombaomba, kwenye paa lake la uso hakuna nyama, itakuwa ni shimo tu, kwa kuwa hana haya. Na hakuna kitu kibaya kama Muislamu kuomba. Asema shair, asema la taqsudi almakhluqa wa rabbuka aqrab, maisha yako.
Usimwambie wala usiombe kwa mwanadamu haja yako yoyote, usimshtakie mwanadamu. La tasalanna bunayya adama hajatan, usimshtakie mwanadamu haja zako. Wasalillahi, muombe yule ambaye kwamba abwabuhu la tuhjabu, milango yake haifungwi, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yaghdhabu in tarakta sualahu, Mwenyezi Mungu hukasirika ukiacha kumwomba, lakini wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, mwanadamu ukimwomba sana hukasirika. Kwa mfano kitu tu kisokuwa na maana, jirani, jirani nisaidie na chumvi, atakupa asubuhi. Ikifika mchana, jirani nisaidie na chumvi, atakupa mchana. Ikifika jioni, jirani atakwambia bwana, we hili ni duka, wewe umesikia sisi tuuza chumvi, wewe hujui dukani. Moto pia nisaidie na moto, anakwambia kila saa moto moto, basi chukua sufuria njoo upike hapa kwangu. Mwanadamu ukimuomba sana kisha ukasirika, hata kama hutaki kumuomba, akikuona yule yuaja asema tayari yule naye amenitia dhiki bwana. Akiniona tu basi mzee niangalie, mzee na hana haja kumuomba. Lakini mwanadamu ukimuomba sana ukasirika, lakini Allah apenda waja wake wamuombe kila saa. Kwa hivyo chakula kwanza kiwe ni cha halali, ule chakula cha halali, kisha tayyiban, kilokuwa kizuri, sio halali tu, kilokuwa kizuri. Huwa alladhi anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minat thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. La, sio aya hiyo. Mwenyezi Mungu asema kuleni vyakula, kulu mimma razaqnakum halalan tayyiba, kuleni tulowaruzuku cha halali kisha kiwe kizuri. Tayyiba ni chakula kizuri. Kwa mfano, nyama kwenye sufuria imetiwa mkono ikanuka, na kuna nyama robo tu hapa imepikwa vizuri ikakaangwa. Wewe ukapawa hii sufuria nzima iliyonuka na hii robo safi, utachukua ipi? Utachukua hii safi. Wengine wataangalia nyingi, wachukue nyingi. Sasa utaona binadamu hula vitu vingine hata haviliki. Haya, niambie, panya utamla vipi panya? Ana sehemu gani ya kuliwa panya? Watu wanakula panya. Mzoga wa mbuzi watu wanakula, mbuzi amekufa uyusi, watu wanakula. Hiyo sivyo inavyotakikana. Dini yasema tayyiban, chakula kilo kizuri. Wakasema Waarabu, alqabihu qabihun walau kana kathirun walmalihu malihun walau kana qalilun, kizuri ni kizuri hata kama ni kidogo, na kibaya ni kibaya hata kama ni nyingi. Leo ukapawa kilo moja ya nyama ya ng'ombe safi, ukapawa na ng'ombe mzima ambaye amefanya harufu, ni bora kilo moja ya nyama ya ng'ombe safi kuliko ng'ombe mzima. Kwa hivyo chakula chatakikana kiwe kizuri, kisha chakula sio kiwe kingi. Chakula chikiwa kingi jamvini huwa ni israfu, na ndivyo tunavyofanya sisi Waislamu. Utakuta wakati wa kunywa chai, kuna chai ya rangi, kuna chai ya maziwa, kuna kahawa, kuna maji meupe, kuna juisi, zote zimepangwa pale na watu ni wawili watatu, mtakula wapi? Sababu mwanadamu, Mtume asema tumbo limegawanya sampuli tatu, mara sehemu tatu, kuna thuluthi ya maji na thuluthi ya chakula na sehemu moja ya kupumua. Sasa we sehemu ya maji umetia chakula, sehemu ya chakula umetia chakula, na sehemu ya kupumua umetia chakula, kisha wataka kunywa na maji na upumua, ndio utaona watu tayari wengine hata Ramadhani tarawehe huwa ameangama juu kwa juu hivi, hawezi kupumua. Ukimgusa wamtonesha, amevimbiwa. Uislamu hautaki namna hiyo. Uislamu unatakikana watu wale chakula. Angalieni sisi hushindwa, kisha usema ni chakula cha kizungu. Hakuna chakula cha kizungu bwana. Mzungu utamwona sahani ameweka sambusa mbili, tende tatu, bajia upandeni, viazi viwili, kipaja cha kuku, ameweka na juisi, akupigia picha akutumania. Wewe sema watu wala chakula cha kizungu hichi. Sambusa ni nyingi, lakini amekipamba kisahani kwa uzuri, bajia kando, viazi kando, kipande cha kuku pale ameweka kipande cha samaki, katikati ameweka tende, huku ameweka matunda mawili matatu na kitupa chake cha juisi. Wale mliqa na watu ndivyo wanavyotakikana wale chakula cha kiasi, ili aweze kutembea na aweze kufanya ibada. Kwa hivyo akasema la akulu illa halalan tayyiba, sili isipokuwa chakula kizuri tena kilokuwa safi. Wa usami llaha fi awwalihi, na napiga bismillahi nikianza kula. Wa ahmaduhu fi akhirihi, na namshukuru Mungu nikimaliza kula. Kisha sema akulu biyamini, nala kwa mkono wangu wa kulia. La bilmilaqati, sio kwa kijiko.
Yako wa altaqitu ma saqata, na uokote kinachoanguka katika sunna za Mtume. Usaghiru luqmata, na tongo ulifanye dogo. Wa amdaghuha jayidan, na ulitafune sana. Katika zile akhlaq za kula, kukaa kikao cha kula, kula kwa utaratibu na nidhamu, na chakula chikihudhuria watu wafunge maneno, kuwe hakuna tena habari ya kunena kwa ajili ya kukiheshimu chakula. Insha Allah